Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yaqulu al-imam al-hafiz Sharafuddin An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu fi kitabihi Riyadus Salihin, babu al-hathi ala al-izdiyadi min al-khairi fi awakhir al-umr. Leo tunazungumzia mlango muhimu mno katika maisha yetu. Ni mlango ambao unamuhusu kila mmoja katika sa'i yake, katika maandalizi yake ya kuelekea akhira, asairu ila Allah. Kila ambaye anajiandaa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maudhui ya leo inamuhusu sana, nayo ni kuhimiza kuhusiana na kuongeza na kuzidisha katika kheri katika mwisho wa umri. Yani anatakiwa mtu, yani kikawaida, kila wakati awe na maandalizi ya kuelekea akhira. Yani sawa sawa awe mdogo, awe wakati na kati, awe mkubwa, katika zile marahil, zile hatua za makuzi, lazima kila mmoja awe na maandalizi. Kwa nini? Lianna almauta qad yati baghtah wa huwa la yash'ur, kwa sababu mauti unaweza kumjia kwa ghafla, hali ya kuwa yeye hadhani, ghafla tu mauti huo 60. Kwa kila wakati mtu anabidi awe na maandalizi ya kuelekea akhira, ili umauti ukija umkute tayari yuko katika maandalizi. Lakini akthara wa akthar anatakiwa kuwa katika maandalizi ya kwenda akhira zaidi na zaidi yule anayekuwa ashafikisha miaka 60 kwenda juu. Yani umri ukishaenda juu, basi mtu inabidi awe na maandalizi zaidi na zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, awalam nu'ammirukum. Tuanze mwanzo hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawazungumzia watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwazungumzia watu wa motoni hali ya kuwa wako motoni, anasema wahum yastarihuna fiha rabbana, na wao watu wa motoni wakiwa motoni watakuwa wanapiga makelele, wanapiga mayowe wakiwa motoni, wanasema ewe Mola wetu, akhrijna, tuondoe katika huu moto uturudishe duniani, na'malu salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ili turudi duniani tufanye matendo yaliyokuwa mema kinyume na yale matendo tulikuwa tunayafanya. Sisi tulipokuwa duniani tulikuwa tunafanya matendo maovu, ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Sasa twakuomba Mola wetu uturudishe duniani, tuondoe motoni, uturudishe duniani ili tufanye matendo yaliyokuwa mema kinyume na yale matendo ambayo tulikuwa tunayafanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, anasema hivi, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir, hivi nyinyi hatukupeni umri uliokuwa mrefu, umri ambao mtaweza kukumbuka. Awalam nu'ammirukum, hivi hatukupeni umri uliokuwa mrefu, man yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao mtapata kukumbuka matendo yaliyokuwa mema. Yani nyinyi mmepewa umri uliokuwa mrefu mpaka mtu anafika miaka 60 au miaka 50 au miaka 40, ina maana hujakumbuka kufanya matendo yaliyokuwa mema. Lakini si hivyo tu, wajaakumun nadhir, bali si hivyo, amekujieni muonyaji akakuonyeni kwamba jamani, fanyeni matendo yaliyokuwa mema yatakupelekeni peponi.
Haya matendo yaacheni, yatakupelekeeni motoni. Ko wanakumbushwa kuhusiana na umri waliopewa duniani, kwamba umri ulikuwa ni mrefu. Nyie mnataka sasa hivi mrudi duniani ili mfanye mema, lakini mkumbuke kwamba nyie mlipewa umri uliokuwa mrefu mkaishi. Lakini si hivyo tu, bado walikuja wale an-nudhur, walikuja waonyaji wakakuonyeni kwamba jamani, kadha na kadha, mmeishi miaka yote hiyo mirefu, lakini haikusaidieni kuingia wapi? Aljanna, haikusaidieni kuingia peponi. Sasa ni umri gani huu ambao unatajwa katika hii aya ambao wao wamepewa? Anasema sahabiyun dalil Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, wal muhaqqiqun, na maulama ambao ni muhaqqiqin, anasema maanahu awalam nu'ammirkum 60 sana, hivyo hatukupeni miaka 60. Miaka 60 mtu ashakumbuka, yani 10, 20, 30, 40, 50 bado unafanya maasi, 60 bado unafanya maasi, mpaka Allah anachukua roho yako bado unafanya maasi. Abdullah ibn Abbas anasema ni mtu ambaye ameishi muda mrefu miaka 60. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa yu'ayyiduhu al-hadith alladhi sanadhkuruhu insha Allah ta'ala, na hilo linaipa nguvu hadithi ambayo tutaitaja insha Allah ta'ala. Yani hii kauli ya Abdullah ibn Abbas kwamba ni miaka 60, tumeelewana hapo, ni miaka 60, litapewa nguvu na hadithi ambayo tutaitaja. Ni hadithi hivi, ni ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Allah tabaraka wa taala amesema, au Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, a'adhara Allahu ila mri'in, a'adhara Allahu ila mri'in, Allah hakumbakishia udhuru mtu, Allah hakumbakishia udhuru mtu, akhara ajalahu hatta balagha 60 sana, Allah ameurefusha umri wake, kamchelewesha akaishi duniani mpaka miaka 60. Yani haiwezekani uishi miaka 60 kisha uingie motoni. Yani miaka 60 isikusaidia kuingia peponi, na wakati huo kuna waonyaji, mashayikh, maustadhi, walinganizi mbalimbali. Una miaka 60 kisha uingie motoni, ina maana Allah hajakubakishia udhuru, si ndio? Maana yake Allah hajakubakishia udhuru, yani uishi miaka yote hiyo 60 kisha uingie motoni. Kwa maana Allah hajambakishia udhuru mtu kama huyo, kwamba mtu ana miaka mingi lakini bado anaingia motoni, huyo atakuwa na udhuru. Unaona, hadithi imepokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo almuhim katika masala ya asairu ila Allah, kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na masala ya al-istidadu liyawm ar-rahil, kujiandaa na siku ya kuelekea akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kila wakati kwa umri wowote. Pale mtu anapokuwa baligh, akibaleghe, basi anatakiwa ajiandae kila wakati kwamba anaweza kuelekea kwa Allah. Kwa hiyo ajiandae kwa ibada na matendo yalikuwa mema, kwa sadaka na kwa kheri mbalimbali. Lakini yule ambaye ashafikisha miaka 60, huyo ndiye ambaye anatakiwa ajiandae kila wakati, kila wakati afanye istighfar. Yaani mtu akishafikisha miaka 60, istighfar, tasbih, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo ndiyo mambo ambayo yameagizwa. Yaani akithirishe sana istighfar, akithirishe sana tasbih akishafikisha miaka 60. Yaani umri ukishaenda, kisishe sana istighfar, dhikrullah azza wa jalla sabahan wa masaan, sana sana sana. Hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo alama ya kila mmoja ambaye umri wake umeenda, kwamba akishaona amefikisha umri kadhaa, basi istighfar ziwe ni nyingi mno, nyingi. Wamesema baadhi ya ahli ilmi, waqila maanahu 18 sana, mtu akiwa kuna miaka 18 hana udhuru tena, Allah hajakubakishia udhuru. Waqila 40 sana, ni kusema miaka 40. Qalahu al-Hasan, haya amesema Hasan Walkalbi na alkalbi, walmasruq wa Masruq ibn al-Ajda. ونقل ابن عباس ونقل عن ابن Abbas radiyallahu ta'ala anhuma aidan wa naqalu, imenukuliwa kwa Abdullah ibn Abbas na wakanukuu aidan anna ahla almadinati kanu idha balagha ahaduhum 40 sanata, kwamba watu wa Madina alipokuwa mmoja wao akifikisha miaka 40, tafarragha lilibada, alikuwa anatafarragh na ibada. Hao ndivyo walivyokuwa watu wa Madina. Mtu alipokuwa akishafikisha miaka 40 anatafarragh na ibada, yani anakuwa sasa ibada zinakuwa ni nyingi. Walikuwa wanafanya hivyo. Hiyo ni amalu ahli Madina, anafanya sana ibada. Wa qila huwa albulugh, na wengine wamesema kwamba ilikuwa ni muda wa bulugh, yani wakati albulugh. Na mfano wa haya Sheikh wangu katika ule mlango uliopita, ule mlango inaonekana kwamba maswahaba hata kwenye shughuli zao walizokuwa wakifanya bado, yani wakiwa katika biashara, wale wafanya biashara, wakiwa kwenye kilimo, wale wakulima, ulikuwa unakuta kwamba kila mmoja katika kazi yake bado alikuwa akiweka jambo la ibada sawa sawa, iwe ni kutoa au jambo jingine, kama ile kisa cha yule sahaba ambaye zilipoteremka ayati za sadaka, wao wakawa wanaenda kubeba mzigo. Unachomoka hapo unaenda Kariakoo sokoni, unakuwa unabeba mzigo. Mtu akija unambebea mzigo, ima kwenye toroli au kwenye mgongo, kama alivyokuwa anafanya masahaba. Lengo lako li ajli an tatasaddaq, unabeba mzigo ili utoe sadaka. Na jambo lilikuwa ni bilaks, na hii ndio tofauti yetu sisi na salafu saleh, kwamba mtu kama anabeba mzigo, wakichangisha mchango, labda mchango wa maji msikitini, au mchango wa umeme kulipa bili, au mchango wa madrasa, utakuta yule ambaye labda yeye kazi yake ni ya chini, labda anauza maji au anauza pipi au anauza karanga au anabeba mzigo au anauza maji au maila dhalika, yeye anajirudisha nyuma. Bwana, wanachanga wale wenye nacho. Kumbe ile 500 ambayo angechangia ni kubwa. Salafu saleh walikuwa wanachanga kidogo wenye kidogo, na wanachanga kikubwa wenye kikubwa. Kwa hiyo ilikuwa haiangalii kwamba huyu ni tajiri na huyu ni maskini, walikuwa wanachanga. Shekhe wangu, naona hapo kuonyesha mpaka kile kingi ambacho walichanga wale ahlud duthur wenye mali, bado pia nao iliwauma ile dhahaba ahlud duthur bil ujur, wale wenye ambao walikuwa na mali nyingi wale, yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali, si ndivyo? Wanasali kama tunavyosali, wanafunga kama wanasumuna kama anasumu, wanafunga kama tunavyofunga, wayahujuna kama anahuju, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim. Lakini kwenye kutoa mali nyingi hapo ndio kama wametushinda hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sasa niwafundishe jambo ambalo mtaweza kulifanya. Sawa, akawafundisha adhkar, kulli tasbihatin sadaqa, tasbihi, kila tasbihi na sadaqa, kila la ilaha illa Allah tukaisema ina sadaqa, al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, kuamrisha mema kukataza maovu kuna sadaqa. Matajiri na wakaja wakazigundua zile adhkari, na wao pia wakafanyaje? Wakazifanya. Haya mambo yakarudi kwa Allah tabarak wa taala, kwamba inna Allah yarzuqu man yasha bighairi madha, bighairi hisab, Allah anamruzuku anayemtaka. Lakini sasa na sisi kwa kidogo chetu tulichokuwa nacho tufanye kama salafu saleh, kwamba tujitolee kidogo tulichokuwa nacho. Kwa muhimu kama mtu atakapokuwa ameshafikisha miaka ya bulugh, ashaanza kukalifisha na miaka 15 au ana zile alama za kubaleghe, anatakiwa kila wakati ajiandae na umauti. Na mtu akishafikisha miaka ya ukubwa kama alivyosema Ibn Abbas, miaka 60, huyu tena hana udhuru tena, anatakiwa ajitahidi kufanya ibada, afanye adhkari, afanye istighfar, amtaji sana Allah subhanahu wa ta'ala, ili awe ni mwenye kujiandaa, kwa sababu wakati wowote anaweza kuelekea akhira, na hiyo ni miaka ya mwisho mwisho kabisa, ni miaka ya mwishoni.
Una miaka 60 unaanza kufanya mambo ya ujana, basi uelewe unaweza ukaingia motoni, baadaye ukaanza kujilaumu kwamba ya Rabbi, naomba nirudishe nifanye kheri. Allah akakukumbusha kwamba miaka yote hiyo 60 ulioishi duniani, yote miaka 60 umeshindwa kuingia peponi, miaka yote hiyo uliyoishi. Lakini si hivyo tu, mashehe walikuwa wanakuhimiza kheri, maulama, maustadhi, wama ila dhalik, wote walikuwa wanakuhimiza. Kwa hiyo sababu za kuingia peponi zote zilikuwepo, huna udhuru. Wa qawluhu ta'ala, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala, wajaakumun nadhir, na wakakujieni waonyaji. Qala Ibn Abbas wal jumhur, wamesema Abdullah ibn Abbas na jumhurul ulama, huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hapa mradi wa an-nadhir ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qila ash-shayb, nimesema kwamba an-nadhir hapa mradi wake ni zile mvi. Ushaona kwamba sasa hapa nywele zilikuwa zote nyeusi, sasa hivi mvi, na maana mvi zikishakuja ni nini? Ni alama ya kwamba shekhe unatembea hapo, ni alama ya kwamba umri umekwisha. Sasa hizi mvi ukishaziona hizi, hiki ni kielelezo kwamba umri wako umefika mwisho. Ndio umri wako unafika mwisho, lakini sio hivyo tu. Umri ukishaanza kwenda, unaangalia hata ukiangalia hata mikono, unaona mikono inaanza kubadilika. Sio kama ile mkono ambao ukiangalia tumbo lishaanza kuwa na mikunjo mikunjo, ukiangalia kadha na kadha. Tumefahamiana, ukijiangalia unajiona, unaona kwamba hapa nimekwisha. Ukijiangalia kwenye kioo unaona sasa haya mashavu yanaanza kupinda pinda wa maila dhalika. Kuna mambo mengi unaona mabadiliko makubwa sana katika mwili. Si ndio maana yake hiyo mashaka wangu? Aiywa, unaona mabadiliko makubwa kwamba haya hapa sasa, hiyo ndo an-nadhir. Baadhi ya ahli ilmi wakasema kwamba ni mvi. Qala huwa Ikrima, anasema Ikrima maula Abdullah ibn Abbas wa Ibn Uyayna, na akasema pia Ibn Uyayna wa ghairuhuma, na wengineo, wallahu alam. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo kwa ujumla, kwa kujumuisha milango yote hii ya hadithi. Narudia tena ikhtisaran, tena ikhtisaran shadida, kwamba ni lazima kila mmoja ajiandae na umauti kila wakati, kila wakati, sawa sawa, uwe na miaka 10, miaka 20, 30, 40, uwe mdogo uwe mkubwa, lazima ujiandae na umauti. Muda wowote unaweza kuondoka hapa duniani. Je, unaondokaje? Unaondoka na matendo yaliyokuwa mema. Ndio maana ya kujiandaa. Ujiandae kwa matendo mema, kwa ibada, swala, zaka, funga, sadaka, kuamrisha mema, kukataza maovu na mambo mbalimbali ambayo ni mema anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyapenda. Jiandae, muda wowote unaweza kuondoka, muda wowote. Lakini ukishafikisha miaka 60, ukishafikisha miaka 60, wewe tena hujabakishiwa udhuru. Ukishafikisha miaka 60 hujabakishiwa udhuru. Utakuja kulalamika, utakuja kujikuta unalalamika hadi ya kuwa uko motoni. Unasema ya Rabbi, naomba nirejeshe nifanye matendo yaliyokuwa mema, naona kinyume na yale ambayo nilikuwa nayafanya mwanzo, ambayo yalikuwa ni maovu. Naenda madisco, naona nilikuwa naenda disco, naenda kwenye masteji, nilikuwa naenda kwenye nini, nilikuwa naenda kwenye nini, na navuta bangi, nakaa kwenye kadha na kadha, na kunywa pombe na nini, zinaa, riba. Achana nayo haya, ukishafikisha miaka hii achana nayo. Anta aqrabu ila almaut. Naona wewe katika marhala ya kufa, ni hatua kabisa hii ya kufa. Hata ukiona mtoto mdogo anakufa ukasema bado tupo sisi wazee, muda wote utaondoka, muda wote unaweza kuondoka. Kwa nini ufanye? Endelea kufanya ibada nyingi, swala, funga, hiji, zidishe khairat, lakini ukithirishe kusema astaghfirullah, ukithirishe kusema subhanallah, ukithirishe kusema la ilaha illa Allah. Hizi ni adhkari ambazo zinapendeza sana sana kwa kila mtu, na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kwa mtu ambaye balagha 60, ambaye ashafikisha miaka mingapi? Miaka 60. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala a'adhara Allahu ila mri'in, Akhara ajalahu hatta balagha 60 sana. Allah hakumbakishia udhuru mtu ambaye akhara ajalahu, ameuchelewesha muda wake wa kuishi, yani kamfanya awe ni mwenye kuishi hata balagha 60 sana, mpaka akafikisha miaka 60. Huyo hajabakishiwa udhuru, kwa sababu ukishafikisha miaka 60 khalas, umma huu ni umma ambao watu wanakufa kati ya 60 na 70. Sasa wewe sasa hivi una 60, ukishafikisha 60 songa katika ibada, zikimbilie ibada, muda wowote unaweza ukatoweka ukaingia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishafikisha miaka 60 zidisha ibada, aina mbalimbali za ibada zidisha. Kwa nini? Kwa sababu marhali ya umri wako ni marhali ya kuondoka muda wowote. Kwa hiyo hiyo 60, huo umri wako mrefu ukusaidia kuingia peponi na ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa moyo wako umesalimika. Hata kama wewe mwenye miaka 60 na wewe mwenye miaka 70, 80, usijali yale yaliyopita katika madhambi, ukasema bwana, mimi nilifanya hiki, nilifanya kile, nilifanya hiki, nilizini mara ngapi, nilisengenya mara ngapi, nilikula riba ngapi. Hayo yote usiyatazame, usiangalie hayo yote. Tubia, tubia. Hata kama unaona madhambi ni mengi mno, tubia, kwa sababu huko kuna arhamur rahimin. Allah tabaraka wa taala ni arhamur rahimin, ni mwingi wa huruma. Tubia. Qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu katika maasi, yani wamefanya maasi mengi mno, kwamba wasikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah, msizikatie tamaa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo kwa mwanadamu ambaye bado anapumua, sawa sawa umri wake ni mdogo au umri wake ni mkubwa, at-tauba ya Sheikh, tubia. Useme mimi umri wangu bado mdogo, nitatubia kesho, labda mimi nitaishi miaka 60, nitaishi miaka 40, mimi sasa hivi nina miaka 15. Hapana, unaweza ukafa na miaka 15 na miaka 16, unaweza ukafa na hiyo 16. Inawezekana kesho ukaamka ukaingizwa kwenye nini? Ukaingizwa kwenye nini yaifuatayo? Kwenye kaburi, shekhe wangu, kwenye kaburi. Kwa hiyo hamna kuchelewesha tauba, hamna kuchelewesha tauba, ni haraka. Na hivi ndivyo ilivyokuwa salafu salih. Salafu salih walikuwa wao kila usiku, na haya maneno ameyataja Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, kwamba wao walikuwa wakitubia kila usiku, yani kabla ya kulala mtu anafikiria. Wale salafu salih, masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa anafikiria kwamba je, nimefanya madhambi mangapi leo? Yani kuanzia asubuhi mpaka sasa nataka kulala, nimefanya madhambi mangapi? Anahesabu, anatubia, anatubia kabla ya kulala. Salafu salih kabla ya kulala anatubia. Ikiwa atakufa mata ala tauba, akifa atakufa hali ya kuwa anatubia, kwa maana yalqa Allah biqalbin salim wa bitaubatin madha, wa bitaubatin nasuha. Akifa katika usiku wake ule atakufa hali ya kuwa moyo wake umesalimika na hali ya kuwa ashatubia, anakufa hali ya kuwa katubia. Lakini kama ataamka akawa hajafa, anaanza mapya, anaanza mapya. Ikitokea akakosea atatubia tena. Kwa hiyo tutubie shekhe, tutubie madhambi yetu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Na katika kuhesabu nafsi zetu tusihesabu hesabu ikawa nyepesi. Tusihesabu nafsi yetu, yani na hesabu zetu zikawa ni nyepesi, yani ukahesabu ukasema aka Mwenyezi Mungu atakasamehe, hii hapa Allah ataisamehe. Abadan, abadan, abadan. Ukiwa unajipa moyo kwamba mimi nitasamehewa, nitasamehewa, utakuwa kama wanafiki. Wanafiki wao hesabu zao walikuwa na hesabu zinakuwa za kawaida. Naona wanafiki wao hesabu zao walikuwa na hesabu, yani hesabu ya kawaida, yani yufsidun, walikuwa wao wanaharibu, lakini pamoja na nini? Ma'al amania, na kutamani kwamba huko kuna kheri, tofauti na salafu salih. Hum kanu yuslihun, walikuwa wanafanya vizuri ma'al makhafa, lakini walikuwa wanaogopa, walikuwa wanaogopa. Kwa hiyo na sisi tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Naona duniani kuna kuhesabiwa, kuna amali na kuhesabiwa. Wa amma fil akhirah kuna nini? Kuna alhisabu bila madha, bila amal, kama alivyosema Ali ibn Abi Talib alipotuambia kwamba fakunu min abna'il akhirah. Ni maneno ya Ali ibn Abi Talib, na kuna maneno mfano wake maneno ya Uthman ibn Affan, fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'i dunya, msiwe watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhirah. Msiwe watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhirah, kwa sababu al-akhirah ad-dunya, ad-dunya jaat muqbila, dunia inakuja lakini inaondoka, inakwisha. Wa amma al-akhirah, ad-dunya jaat mudbira wal akhirah jaat madha muqbila, dunia hii inaenda, akhirah inakuja. Naona walikulli minhuma abna au banun, na kila moja ina watoto na ina wafasi. Kwa hiyo akasema kwamba fakunu min abna'il akhirah, kuweni watoto wa akhirah, wafasi wa akhirah. Wala takunu min abna'i dunya, na wala msio wafasi wa dunia. Kwa nini? Al-yawm amalun wa hisabu, leo hapa duniani ni matendo na hisabu. Unaweza kuhesabu matendo yako mema na matendo maovu. Yale matendo maovu ukiyafuatishia mema yakayafuta na ukafanya tauba, tauba ikiyafuta yale maovu yote, tauba ikiyafuta yale maovu yote, si ndio maana yake hiyo? Naona. Kwa hiyo ukawa unajua kwamba hesabu yako inaenda vipi. Naona hapo. Ama akhira fa hisabun bila amal, akhira fa hisabun bila amal. Akhira kutakuwa na hesabu lakini hakutakuwa na amali. Kwa hiyo utakuwa unahesabiwa kwamba ulifanya hivi na hivi na hivi, خلاص hamna amali ambayo unaweza kuifanya. Kwa hiyo usigurike ukasema mimi bado mdogo. Hapana, usigurike. Mdogo anafariki na mkubwa anakufa, au mdogo anakufa na mkubwa anakufa. Sote tunakufa. Hakuna ambaye anajua kwamba au anafahamu kwamba lini atakufa. Hakuna anayejua, hakuna anayejua kwamba lini atakufa, si ndio maana yake mashaikh? Kwa hiyo sote tubakie katika maandalizi ya kuelekea akhira kwa tabia njema, kwa kuamrishana mema, kunasihiana, kuswali, kusoma Qur'an, kufanya kheri mbalimbali na kujiweka mbali na maasi na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale yote anayomridhia Allah na kuyapenda na kuachana na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia. Qala ulama katika hii hadithi ya mtu mwenye miaka 60, maanahu lam yatruk lahu udhran, Allah hakumwachia udhuru, idh ahmalahu hadhihi almuda, kwa sababu Allah kamwachia aishi muda huu. Yuqalu a'dhara ar-rajulu, wanasema a'dhara ar-rajulu idha balagha al-ghayata fi al-udhri, pale atakapokuwa amefika ukomo wa hali ya juu katika udhuru. Yani mpo umempa udhuru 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 udhuru, unasema ahdhartuhu, kwa maana hujambakishia nini? Hujambakishia udhuru. Kwa hiyo alisti'dad ya mashaikh, kila wakati tukae tumejiandaa. Kuna mmoja katika salafu salih ya Sheikh, kuna mmoja katika salafu salih katika alikuwa ni katika salatu tabi'in au katika aimma, alikuwa wanavyosema kwamba lau kama angeambiwa kwamba malakul maut yuko mlangoni, lau kama angeambiwa kwamba malakul maut yuko mlangoni, asingepata ibada yoyote ya kuzidisha kutokana na wingi wa ibada aliyokuwa anafanya. Yaani sisi hapa tukiambiwa kwamba bwana fulani ibn fulani, fulani ibn fulani, kesho unakufa, utafanya ibada hata zile ambazo hujawahi kuzifanya. Alisa kadhalika mashaikh. Lakini yule salaf lau kama angeambiwa malaika yuko mlangoni hapa anakuja, kwa wingi wa ibada aliyokuwa anaufanya asingepata za kuzidisha. Yani alikuwa anafanya ibada sana. Na naeleweka vizuri? Yani kwa maana alikuwa anafanya ibada nyingi mno, Kwa maana asingepata kusema kwamba hapa niongeze au nipunguze, hapana, ni zile zile. Kwa maana yeye alikuwa ni abadan, yani abadu nas, yeye alikuwa ni abadu nas ya Sheikh, alikuwa anafanya ibada nyingi mno, nyingi mno. Hata angeambiwa bwana malakul maut yuko mlangoni kwako, anakuja kutoa roho, kwa wingi wa ibada alizokuwa anazifanya asingepata cha kuongezea. Kwa nini? Likathrati ma kana yataabadu billahi azza wa jalla min dhikrin wa salatin wa qira'ati qur'an wa ma ila dhalik, kutokana na zile adhkari, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma ila dhalik. Kwa hiyo ibada Sheikh, naona tumemsoma nani, Abu Shujai, Abu Shujai yule mwenye matni Abu Shujai Ahmad ibn al-Husayn al-Asfahani, Ahmad al-Asfahani, ambaye takriban aliishi kama miaka 160, takriban aliishi kama miaka 160 takriban, humo humo miaka 160 au 150, lakini aliishi umri mrefu. Alikuwa na umri mrefu, walakinahu qawiya al-jism. Raiti ya Sheikh, alikuwa na nguvu mpaka akaulizwa Abu Shujai kwamba kutokana na vile alivyokuwa, kwamba wewe ni mzee lakini unaonekana kwamba bado una nguvu miaka yote hii. Akasema hafidhtu Allah wa ana saghiran fahafidhani wa ana hafidhtu Allah wa ana saghirun fahafidhani wa ana kabirun, au kama qala, kwamba nimemhifadhi Allah nikiwa mdogo katika hali ya ujana, hali ya kadha, na Allah kanihifadhi nikiwa mkubwa. Ile ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Yaani kwa maana ukifanya ibada ukachapa ibada hali ya kuwa wewe ni kijana, biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah atakuhifadhi hali ya kuwa wewe ni mtu mzima, ushakuwa mzee, unapambana, mfuko unaenda kufanya da'wa, unaamka usiku unaswali. Watu wanashangaa wanasema, ah, bwana mzee fulani bwana hivi hivi tumekuwa tumemkuta hivi hivi. Lakini inawezekana siku hilo ukazeeka kweli, lakini zile sababu zikawa ni nini? Zikawa zinaendelea. Yaani kwamba labda ulikuwa wakati uko kijana unaamka usiku unaswali, wakati uko kijana ulikuwa unaamka usiku unaswali. Tumefahamiana hapo? Unaamka usiku unaswali, unasoma Qur'ani, unaona, unafanya adhkari, unamsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ilipofika katika uzee ukashindwa kuamka kutokana na ule utu uzima, maradhi yale ya utu uzima na kadha na kadha. Zile amali zako zinafanywaje? Zile amali zako zinaendelea ya Sheikh. Si ulikuwa unaswali usiku, zile amali, ule utu uzima na ule yale maradhi yale yamekusababisha usiamke tena usiku, basi Allah anaendelea kuandikia thawabu ya Sheikh. Kwa sababu nini? Kuna vikwazo ambavyo vimekuzuia. Unatamani, ulikuwa labda tujaliwa na swali, unaamka unaswali rakaa 30 au unasoma juzuu 10 au juzuu 5. Ukiwa kijana una miaka yako 15, miaka 20, ukiamka usiku unaswali rakaa zako 20, 10, 50, au unasoma juzuu zako 5, unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100 au mara 1000. Si maana yake hiyo Sheikh? Zile thawabu ukiumwa na ukizeeka unazipata, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoelezea, idha marida al-abdu au safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqima. Al-abd, mja atakapokuwa anaumwa au akasafiri, ataendelea kulipwa zile thawabu ambazo ya yale matendo aliyokuwa akiyafanya akiwa mjini kwake hajasafiri na hali ya kuwa alipokuwa mzima. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnasikia ya shababu, hii marhala katika umri hii ya miaka 15, ya miaka 13 hii, miaka 20, miaka 30, 40, hii bado una nguvu. Wallahi hizi nguvu zitumie katika ibada. Talibul ilmi la budda an yajma'a baina talabil ilmi wa madha wal ibada. Talibul ilmi inabidi akusanye kati ya ibada ya kusoma na ibada nyingine. Haipendezi yani talibul ilmi inapita wiki hujaamka usiku, wiki. Haipendezi yani. Yani inapita wiki hujawahi lam taqum fi layl, ukasimama usiku talibul ilmi ukasema mimi bado bado. Talibul ilmi unasoma kabisa, unataka uje usimame usiku lini?
Yani talibul ilmu uishi tu hivi kama kawaida, unasoma unaenda unalala mpaka asubuhi, unasoma unalala mpaka asubuhi. Wallahi hii ni marhala ya kutengeneza yale ambayo yatakuwa baada yetu. Hii ni marhala, hii marhala tuliyokuwa nayo hii ni marhala, ni hatua ambayo tukazane kufanya ibada, tukazane kufanya ibada ya Sheikh, tukazane kufanya ibada. Hizi ibada zitatusaidia insha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala akiurefusha umri wetu kabla miaka mingi, basi zitatusaidia hizi ibada kuishi maisha ambayo ni mema, na vile vile Allah atatuepusha na mambo ambayo ni mabaya. Lakini pia tukishindwa tukawa hatuna sifa ya kuendelea na zile ibada ambazo tulikuwa tunazifanya katika hali ya ujana, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia tuweze kulipwa thawabu nyingi mno ambazo zitatusaidia kuingia peponi. Nasallallahu azza wa jalla ayutawil umrana ala ta'atihi. Allahumma tawil umrana ala ta'atik. Kwa hiyo pia Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu anasema an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala kana Umar radiyallahu anhu yudkhiluni ma ashyakh Badr. Hii hadithi hatutoshirika na masali ya ilmu ya Abdullah ibn Abbas, hayo hatutoielezea. Sisi tunataka maksudu tarjama, tunataka maksudu madha at-tarjama, maksudu al-bab, maksudu ya unwani aliyoitaja al-Hafidh an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, yani kwamba katika ile maandalizi yetu ya kwenda akhira, na lau kama Allah akiturefusha umri wetu tukapata miaka 60, na tunamuomba Allah aurefushe umri wetu tupate miaka 60 bali zaidi yake, na huo umri utusaidie kutupa pepo ya hali ya juu, al-Firdaus al-Ala ma sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abdullah ibn Abbas anaelezea, anataka tupe mwongozo kwa yule ambaye umri wako utarefuka, yani akawa mtu mzima. Anasema mimi Umar radhiyallahu anhu alikuwa akiniingiza kwenye majlisi ya wale qurra, wale watu wazima. Alikuwa akiniingiza kwenye ile majlisi ya shura ile ya Umar, alikuwa akiingia pia Abdullah ibn Abbas, wale ashiyakh Badr, wale watu wazima ambao walihudhuria vita ya Badr. Fakaanna ba'dahum wajada fi nafsihi, kana kwamba baadhi yao walikuta uzito katika nafsi yao, kwa nini Abdullah ibn Abbas akusanyike na sisi watu wazima? Kwa nini? Yani waliona hapana, haiwezekani wana Abdullah ibn Abbas akacheze na watoto wenzake, kwa nini akusanyike na sisi? Sasa wale waliopata kero, ikabidi hiyo kero wamwambie Faruqu hadhihi al-umma Umar radhiyallahu anhu. Wakamwambia Faruqu hadhihi al-umma ya Sheikh Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wakamwambia kwamba lima yadkhul hadha maana, kwa nini huyu mtoto aingie na sisi kwenye majlisi? Walana abna mithluhu, na sisi tuna watoto kama huyu Abdullah ibn Abbas. Faqala Umar, Umar akasema innahu min haythu alimtum, innahu min haythu alimtum, hakika yeye ni kama vile mlivyo mnavyojua. Innahu min haythu alimtum, yani yeye kama mnavyojua, yani ana fadhila nyingi. Tumefahamiana hapo, ana fadhila nyingi min alfudala, naona ana fadhila nyingi, lakini vile vile yeye ni bahar, yeye ni bahar, anaitwa ni bahar, yani baharul ilmi, yeye ni bahari ya ilmu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia dua katika fadhila alizokuwa nazo kwamba ajue kutafsiri Qur'an, naona ajue kutafsiri yani Qur'an, yani yeye ni turjumani al-Qur'an. Umar akasema innahu min haythu alimtum fad'ani dhata yawmin faadkhalani. Mara Umar radiyallahu anhu akaniita siku moja akaniingiza katika majlis, akaniingiza katika majlis maahum, pamoja na wale watu wazima mashaikh. Fama raaitu annahu da'ani yawmaidhin illa liyuriyahum, Sikuona kwamba yeye kaniita katika siku hiyo isipokuwa alitaka awaonyeshe kwamba mimi nina nini. Alitaka awaonyeshe kwamba mimi ni nani, nina nini. Qala ma taquluna fi qawli Allahi ta'ala. Umar baada ya kumuita Abdullah ibn Abbas katika majlisi akawauliza wale mashaikh, wale masahaba, wale ahlu Badr wa ma ila dhalika, mnasemaje kuhusiana na tafsiri na maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nini maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema idha jaa nasrullahi wal fath? Kwa nifahamishe nini maana yake? Maana idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifungua Makka. Nini maana hii aya? Hii aya iko wazi. Itakapokuja, yani hii idha shartiya, jawabu sharti litakuja mbele huko, ambao ni fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, ndio jawabu sharti na ndio maksudu tarjama. Itakapokuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na ufunguzi wake, nini maana hii aya? Wakasema baadhi ya masahaba wa Mtume sallama, umirna nahmadullaha wa nastaghfiruhu idha nasarana wa fataha alaina, kwamba tumeamrishwa kwamba tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tumuombe msamaha Allah akitunusuru na akatufungulia khairi mbalimbali, akaifungua Makka wa ma ila dhalika. Wasakata ba'dhum, na baadhi ya masahaba wakawa wamenyamaza, hawajasema kitu. Falam yaqul shay'an, wakawa hawajasema chochote. Faqala li Umar radhiyallahu anhu, akanambia mimi Abdullah ibn Abbas, akasema akadhalika taqulu ya ibn Abbas, hivyo hivyo ndivyo unavyosema ewe Abdullah ibn Abbas. Faqultu la. Abdullah ibn Abbas akasema mimi sisemi hivyo. Unasemaje? Qala fama taqulu, unasemaje? Qultu, nikasema maana ya hii aya au hii idha jaa nasrullahi wal fathu ila akhirih, maana yake huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama a'lamahu lah. Hii maana idha jaa nasrullahi wal fathu, maana yake ni kufika siku ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni alama, ni dalili ya kama mtume sasa anaondoka. Kwa hiyo hii ni alama ambayo alamahu lahu, ay alamahu lahu Allah, Allah kamfahamisha mtume kwamba sasa unakamilisha dini, unaenda. Na ndio maana mashaikh ukiambiwa kwamba Abu Bakar na Umar, Abu Bakar na Umar hadhani shaykhani, hawa mashaikh wawili Abu Bakar na Umar ambao ni bora baada al-anbiya wa rusul, baada ya manabii na mitume. Anafuatia Abu Bakar, anafuatia Umar, anafuatia Uthman, anafuatia Ali, wanafuatia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unafuatia ummati Muhammad, ndio wanakuja kufuatia watu wengine, kwa sababu ummati Muhammad ni bora kuliko umma nyingine zilizopita. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo wabora baada ya manabii na mitume ni Abu Bakar na Umar, kwa sababu walikuwa na si'atul ilmi wal iman ya Sheikh, walikuwa na upana wa ilmu na iman. Ilipotokea hii idha jaa, waliposomwa Mtume akaisoma, walilia sana Abu Bakar na Umar. Na hata iliposomwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, Waislamu wengi walifurahi, lakini Abu Bakar na Umar walifanyaje? Walilia. Abu Bakar na Umar ya Sheikh walilia. Watu wakaanza kujiuliza, hawa wazee wanalia nini hawa? Wakaenda kuwauliza, wakasema mtume anaondoka. Hii ni dalili ya kwamba mtume sasa anaondoka. Na mtume anaanza mawaidha, anaambia kwamba baada ya ile aya na baada ya watu kadha, mtume anawaambia kwamba la'alli la alqakum baada hadha al'am au baada ami hadha, huenda sitokutana na nyinyi katika hija hivi viwanja vya Arafa baada ya mwaka wangu huu. Na kweli baada ya hapo mtume sallallahu alayhi wasallam akaumwa, akaishi takriban siku kadhaa, ikateremka wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hiyo ndio ikawa ni aya ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amefariki alayhi salatu wasalam. Angalia namna Abu Bakar na Umar walipojua maana ya hii aya. Sasa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema hii aya ni dalili ya kwamba mtume anaondoka duniani. Qala Akasema idha jaa nasrullahi wal fath alamatu ajlik, yani kama vile Allah anamwambia Mtume, itakapokuja nusra ya Allah na ufunguzi wake, hiyo ndo dalili ya kufa kwako, ndo alama ya kufa kwako. Sasa kwa kuwa unakaribia kufa ya Rasulullah, na hii ndiyo unwanu, ndiyo nani maksudu tarjama, kwa kuwa kufa kwako kunakaribia, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, msabbih sana Allah tabarak wa taala, mtaki msamaha sana Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana tawwaba, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe madhambi kwa wale ambao wanatubia kwake. Faqala Umar radhiyallahu anhu, Umar akasema radhiyallahu anhu, ma a'lam minha illa ma taqul, sijui katika hii maana isipokuwa ile unayosema huyo Abdullah ibn Abbas. Rawahu al-Bukhari, hadith amepokea Imam al-Bukhari. Maana hadha alhadith muwafaqatan litarjama, maana ya hadithi hii katika maksudio ya tarjama, idha alimta anna umrak qad balagha mablagha arrahili ila al-akhirah faakthir min al-ibadat, utakapoona kwamba umri wako muda wowote unaweza ukatoweka kuelekea akhira, kithirisha ibada. Ukiona umri wako sasa unakaribia, sasa hapa ninapokwenda naenda sasa, naenda naelekea kufa, kithirisha ibada. Na miongoni mwa ibada ni kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Sema sana subhanallah, sema sana, fanya sana istighfar, fanya istighfar sana na tauba, la ilaha illa Allah, mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana. Kithirisha ibada ili viwe ni viambatanishi ambavyo utaenda navyo akhira, ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na ibada nyingi, shekhi wangu. Lakini tusisubiri tukasema kwamba kawayo mimi na miaka 22, mimi na 23, mimi ndo na 14, mimi na 13, mimi na 15, mimi na 17. Unaweza ukafa hadi ya kuwa na 15, unaweza ukafa una 17, unaweza ukafa una 20, unaweza ukafa. Kwa hiyo kila wakati tujiandae, tujiandae mashaka wangu. Lakini kujiandaa si ile kujiandaa kwamba labda unajiandaa mizigo mizigo. Kujiandaa ni ibada. Kujiandaa shekhe ni ibada. Mashekhe tujiandae, tusidanganye, muda wote tunaweza tukafa. Umauti unamchukua mtoto na mkubwa. Kwa hiyo tujiandae muda wote, tufanye ibada, tufanye mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuachane mambo ya kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzidishe ibada sana sana sana, ili ziweze kutusaidia huko mbele ya safari. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kutoka mama yetu Aisha, mama yetu kipenzi, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia mama yetu Aisha, ma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatan, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusali sala yoyote baada an nazalat alayhi, baada ya kuteremka juu yake, idha jaa nasrullahi wal fath, baada ya kuteremka idha jaa nasrullahi wal fath, illa yaqulu fiha, isipokuwa atasema subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Mtume alikuwa anasema hii adhkar, Mtume alikuwa anasema hii dhikri, hasali swala isipokuwa lazima iseme hii adhkar, hii dhikri. Ina maana ukiingia katika dhikri unasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kisha unaongeza subhana rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Tumefahamiana hapo? Hii subhana rabbiyal azim utaisema katika rukuu, subhana rabbiyal a'la utaisema katika rukuu. Tumefahamiana hapo? Lakini unaongezea subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Ya Allah, na kutakasa, umetakasika na makosa na dosari na aibu ya kila aina. Rabbana, ewe Mola wangu, wa bihamdika, na kutakasa wewe pamoja na kukutukuza na kukuhimidi kwa sifa zilizokamilika. Allahumma ighfirli, ya Allah, naomba nisamehe.
Mtume alikuwa akizitaja hizi katika kila swala alayhi salatu wasalam ya Sheikh, na sisi tuzitaje itibaa linabii sallallahu alayhi wasallam, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kivitendo. Hii ndivyo ilivyo. Wa fi riwayatin fi sahihaini anha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakithirisha kusema fi ruku'ihi wa sujudihi, kwenye rukuu yake na sijida yake, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Yataawalu alquran, akiwa anaifanyia kazi Qur'ani, kwa sababu imekuja idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaj fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh. Tumeelewana hapo? Mtume akawa anatafsiri Qur'ani, anaisema hiyo, anaisema katika rukuu na anaisema katika nini? Katika sujudu. Kwa hiyo katika sujudu na katika rukuu, kwenye rukuu utasema kama kawaida subhana rabbiyal azim, na hiyo utaiongezea, na katika sujudu subhana rabbiyal a'la, na hiyo utafanyaje? Hiyo utaiongezea. Maana yataawwal alquran, aliposema maana ya kutawal alquran, kutafsiri Qur'an, ay ya'mal ma umira bihi, akifanyia kazi yale aliyoamrishwa na Allah fi alquran, katika Qur'an, fi qawli ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, msabbih Allah Mola wako kwa maana umtakase Allah hali ya kuwa unaambatanisha na kumhimidi kwa sifa zilizokamilika, himdi za Mola wako, wastaghfiruhu, na umtake msamaha. Wa fi riwayati almuslimin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakithirisha kusema kabla an yamuta, kabla ya kufa, subhanaka allahumma bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik. Alikuwa anasema sana hivyo, subhanaka allahumma bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik. Qalat ya Aisha, amesema mama Aisha radhiyallahu anha, qultu, nasema ya Rasulullah, ma hadhihi alkalimat allati araka ahdathtaha taquluha, ya Rasulullah, ni maneno gani haya ambayo unayasema? Ni maneno gani haya mapya? Ni maneno gani haya yapya ambayo unayaona unayasema? Yani nyuma huku haya maneno ulikuwa yasema, lakini kwa sasa ya Rasulullah wayasema. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, ju'ilat li alamatun fi ummati. Tuweni makini na hapa, ju'ilat li alamatun min fi ummati, nimewekewa alama katika umma wangu. Idha raaituha qultuha, nikiiona hiyo alama niseme. Alama gani? Ni ipi hiyo alama? Idha jaa nasrullahi wal fath. Nayo ni ipi? Ni kwamba ukishaona sasa umri unakuja, umri wa mwisho sasa, ndio umri sasa unafika mwisho, kithirisha istighfar, kithirisha kusema astaghfirullah wama ila dhalik. Kwa hiyo alama aliyopewa Mtume ni hii idha jaa. Alipoiona na yeye kana kad balagha min al-umri itiya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kusema nini? Hizi adhkari. Na sisi tuseme ya Sheikh, tuseme tukianza kusema sasa hivi, raitum kaifi ya mashaikh, tukianza kusema sasa hivi zitatusaidia, tutakuwa tuendelea nazo mara kwa mara kabisa ya mashaikh. Tuseme hizi adhkar, tukithirishe sana kufanya adhkari. Kuna adhkari ambazo ni mutlaka, kuna adhkari ambazo ni mutlaka na kuna adhkari ambazo ni muqayyada. Adhkari ambazo ni muqayyada, kuna zile ambazo zimedhibitiwa na swala, kwamba baada ya swala kuna adhkari, baada ya swala kuna adhkari, baada ya swala. Ndugu zangu, zile adhkari baada ya swala tuziseme, tusiziseme kama wanavyosema watu wa bid'a. Tuziseme kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baada ya swala astaghfirullah, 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 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, twende mpaka subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, la ilaha illa Allah mara 33. Tumefahamiana hapo? Allahu akbar 33, la ilaha illa Allah mara moja inakamilisha nini? Ilmia. Hizi ni adhkari ambazo zimedhibitiwa kwa kila swala, ambazo zinaitwa adhkaru swala, ni adhkari baada ya swala. Na kuna adhkari ambazo zimedhibitiwa kwa wakati wa asubuhi na jioni, kwamba asubuhi unafanya adhkari hizi, na si lazima ufanye zote, fanya hata baadhi yake, fanya hata baadhi yake.
Sio lazima ufanye zote. Kwa hiyo kuna adhkari zile za asubuhi na kuna adhkari za nini? Za jioni. Kuna adhkari za kulala, kuna adhkari za kuamka, na kuna adhkari ambazo ni mutlaka, ambazo zenyewe hazina wakati maalum. Unaweza ukaamka usiku ukasema la ilaha illa Allah mara 1000, mara 100, mara 200, mara 50, mara 20, wewe mwenyewe kwa vile ambavyo Allah amekuwezesha na ile nguvu uliyokuwa nayo. Hakuna idadi maalum uliyopangiwa. Kwa hiyo unaweza ukasema mara 200, mara 300, mara 800, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno ambayo ni bora sana ambao wameyasema manabii na alikuwa anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii la ilaha illa Allah ya Sheikh unaisema mara kibao. Unaweza ukaamka usiku ukamswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000, mara 800, mara 500. Hamna idadi maalum. Wewe idadi hiyo itakayokuja ndio hiyo hiyo. Leo unaweza ukaamka ukamswalia mara 100, unaweza ukaamka ukamswalia mara 50, mara 10, mara 5. Unaweza ukaamka ukamswalia, au muda wowote ule unatembea barabarani, unatembea hali ya kuwa unamswalia nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye ya kwenda unashughulika na mambo mengine, unakumbuka mambo mengine, unatembea hali ya kuwa unamswalia alayhi salatu wasalam, au unamtaja Allah tabaraka wa taala. Hizi ni adhkar ambazo ni mutlaka, hazijawekewa muda maalum na wala hazina idadi maalum. Wewe unasema idadi yoyote ile. Zingine zimewekewa idadi, utakuta adhkaru sabah wal masaa zina idadi ya 100, zina idadi ya kadha, kwamba sema hivi kadha, idadi kadha, lakini hizi nyingine hazina idadi. Ndio hiyo maana ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka ratban bidhikri llahi azza wa jalla, kwamba usiache ulimi wako kuwa ni nini, unatoa nini ile rutuba ile, kwamba unatoa nini, ni umaji umaji, ratban, yani usikauke kutaja dhikri za Allah subhanahu wa ta'ala. Usiuache mdomo wako ukakauka kumtaja Allah. Unakaa kila wakati unamtaja Allah tabaraka wa taala, unakaa kila wakati unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Naona kwa hiyo haya mambo tuyafanye kila wakati, tuwe ni wenye kujiandaa na almauti, lakini kwa kufanya adhkari za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayati llah, na katika riwaya yani kutoka kwa Muslim radiyallahu ta'ala rahimahullahu ta'ala, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru min qawli, mtume alikuwa anakithirisha kusema subhanallah wa bihamdihi, alikuwa anasema hivyo, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Faqal, akasema fa akhbarani rabbi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenipa habari Mola wangu, anni saara alamatan, kwamba mimi nitakuja kuona alama fi ummati, katika umma wangu. Ndo hapa hapa, ndo hapa hapa, ndo hapa hapa ya Sheikh. Naona akhbarani rabbi, amenipa habari Mola wangu, anni saara alamatan, kwamba mimi nitakuja kuona alama fi ummati, katika umma wangu. Fa idha raaituha, nitakapokuwa nimeiona, akthartu, nizidishe nikithirishe, min qawli subhanallah wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Akithirishe kusema haya maneno subhanallah bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Faqad ra'aytu, asema hii alama tayari nishaiona. Nao ni ipi? Idha jaa nasrullahi wal fath, fathu Makkah, fathu Makkah tayari hii hapo tushaiona. Wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utawaona watu wanaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh. Sasa hapo msabihi Allah, mtakase. Unamtakasa hali ya kuwa unaambatanisha na kumhimidi kwa himdi na sifa zilizokamilika za Mola wako, wastaghfiruh, na umtake msamaha, innahu kana tawwaba, hakika yeye Allah ni mwingi wa kusamehe madhambi. An Anas radhiyallahu anhu qala inna Allah azza wa jalla taba alwahy. Anas radhiyallahu anhu anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliukithirisha wahi, yani taba alwahi, yani wahi ulikuja mutatabia, unatoka huu unaingia mwingine, unatoka unaingia, yani aktharahu Wajaa mutatabi'a, wahyi ulikuja unafatana fatana, wahyi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allah azza wa jalla taba alwahyi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qabla wafatihi. Allah subhanahu wa ta'ala alikithirisha wahyi kwa Mtume sallama kabla ya kufa kwake, kwa maana wahyi ulikuwa unakuja mara kwa mara mara kwa mara, hatta tuufia, mpaka akawa amekufa alayhi salatu wasalam. Wa akthara ma kana alwahyi yawma tuwfiya, na wahyi ulikuja sana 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 siku ambayo alikufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yawma tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muttafaqun alayhi. Nini maana ya hii hadithi? Nini maana ya hii hadithi? Hadithi hii inatubainishia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliufatanisha wahyi, akawa anampa na anamfunulia wahyi mara nyingi mtume kabla ya kufa kwake, kwa maana ulipokurubia umauti wahyi mtume alikuwa anaupata mara kwa mara. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, anna sirra fi dhalik, kwamba hikma katika hili, anna al-wufuda ba'da fathi Makkah, kwamba misafara na ugeni kwa mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufungua Makka, ugeni ulikuwa ni mwingi, ilikuwa inakuja misafara mingi, makabila mengi yanakuja kusilimu kwa mtume na kumpa bai'a na kumuunga mkono katika Uislamu. Sasa ulipokuwa mwingi, kasura sualuhum, yani maswali yakawa ni mengi. Sasa wakawa wanamuuliza, kasura sualuhum anil ahkam, wakawa wanamuuliza maswali mengi katika zile ahkamu shar'iyya. Fakasura nuzul bisababi dhalika, sasa ikawa imekithirisha wahi kuteremka kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ikawa wahi mara kwa mara unateremka. Nini sababu ya Anas ibn Malik kuhadithia maneno haya? Haya maneno kuyahadithia Anas radhiyallahu ta'ala anhu ni yale aliyosema al-Imam Az-Zuhri. Imam Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala anasema, qultu li Anas, nilisema kumwambia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hal fatara alwahyu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qabla an yamut, hivi wahyi ulikoma, yani haukuteremka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa? Yani wakati Mtume anakaribia umauti, kwamba wahyi uliendelea au ulikoma? Yani Imam Zuhri anamuuliza nani? Anamuuliza Anas ibn Malik as-sahabiyun jalil. Anas akamwambia hapana, akthar makana, wahyi ulikuwa unateremka mara kwa mara kuliko ilivyokuwa kabla. Kwa maana wahyi ulikuwa unateremka mara kwa mara. Ikiwa hii ni dalili ya kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekea akhira na kuiaga dunia. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii kutoka kwa Jabir, hii hadithi ni adhim mashaikh. Hadithi hii mashaikh ni adhim, amkeni mashaikh. Alinaim yaqum, ambaye amelala atanabah. Hii hadithi ya mwisho ni adhim. Hii hadithi ya mwisho haihusiani na mtu mwenye miaka 60 wala 50 wala mingapi. Hii hadithi inahusiana na watu wote. Wallahi ni hadithi adhim. Niwaulize swali mashaikh, ajibuni bisautin wahid, nijibuni kwa sauti moja. Nani anayependa kufufuliwa hali ya kuwa ni mzinifu? Ajibu. Nani ambaye anapenda mathalan afufuliwe hali ya kuwa ni muovu, kwa maana alikuwa anakunywa pombe? Nani? Hakuna, la yujad ahad, alisa kadhalika. Kila mmoja anataraji afufuliwe na Mtume Muhammad. Angalieni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo ambao tulale nao katika huu usiku, na iwe ndiyo mfumo mzima wa maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu inda Muslim, yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi. Allahu akbar. Yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, kila mmoja atakufa katika ile amali aliyofia. La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah. Kila mmoja atakufa katika amali, katika yale matendo aliyokufa hali ya kuwa anayafanya. Ina maana mtu akifa hali ya kuwa alikuwa mzinifu, atafufuliwa hali ya kuwa ni muovu katika wazinifu. Mtu akifa hali ya kuwa alikuwa anakunywa pombe, atafufuliwa hali ya kuwa alikuwa na waovu na watu na pombe. Mtu akifa hali ya kuwa alikuwa anavuta bangi, anavuta sigara, atafufuliwa hivyo hivyo kama alivyokuwa. Lakini mtu akifa hali ya kuwa alikuwa katika kheri, mtu akafa sajida lillahi azza wa jalla, hali ya kuwa anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akifa katika haji, mtu akifa hali ya kuwa katika jihadi fi sabilillah, atafufuliwa hali ya kuwa katika jihadi fi sabilillah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yule aliyekufa akiwa hija akasema mzikeni katika ihram zake. Kwa nini? Fa innahu yub'ath yawm alqiyamati mulabbiyan, kwa sababu huyu siku ya kiyama atafufuliwa hali ya kuwa anasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Anafufuliwa hali ya kuwa yuko katika hija, mulabbiyan mustajiba lillahi azza wa jalla. Mtu akifa hali ya kuwa anahudhuria darasa, anahudhuria darasa ya Sheikh, ima talibu ilmi yuko katika markaz, ima yeye alikuwa akifanya biashara yake, akirudi anaingia darasa, anafanya kazi, ni mfanyakazi wa serikali, kampuni binafsi, ni mkulima, anahudhuria darasa. Yub'ath ala ma mata alayhi, atakufa katika matendo mema aliyofilia. Alipokufa, wale waliokufa katika jihadi fi sabilillah, wale waliokufa katika fi sabilillah wanakufa hali ya kuwa na majeraha yale ya damu. Mtume akasema la tughasiluhu, msiwaoshe, msiwakoshe hawa watu, waacheni hivyo hivyo, wazikeni hivyo hivyo na damu zao. Kwa nini? Kwa sababu wao watafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa zile damu zinatoka, hali ya kuwa damu zinatoka. Sasa ogopa siku moja ukasema ngoja nikafanye zinaa kidogo, alafu malakul mauti akakuchukua hapo hapo, unasemaje hapo? Siku zote wewe ulikuwa ufanye zinaa, lakini ukachoromoka kidogo, na malakul mauti akasema huu ndio wakati wako wa kuondoka, ukafa unafanya zinaa. Sheikh, unafufuliwa yaum alqiyama hali ya kuwa wewe katika idadi ya wazinifu, waliyadhu billah. Ukatoka ukaenda kunywa pombe, unafufuliwa hapo hapo, malakul mauti anakuja, unafufuliwa hali ya kuwa katika waovu wale ambao walikuwa wanakunywa nini, pombe na magongo na wamaila dhalika. Kwa hiyo mashaikh, ma alladhi yajibu alaina an naf'ala, tufanye nini sisi? Madha naf'al? Tujiandae kila wakati ya Sheikh, tujiandae kila wakati, wakati wowote ule tunaweza kuelekea akhira, ili tutakapokuwa tumesafiri tusafiri akhira, tukutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tumesalimika. Tusije tukawa kama tunafika kaburini tunakutana na kile kidume kile ambacho tulikielezea katika darasa iliyopita, kile chenye sura mbaya. Umelazwa mle kaburini, mbona unaona kidume chenye sura mbaya kinakuja hicho, kinakwambia mimi we ni matendo yangu ambayo ulikuwa, mimi ni matendo yako ambayo ulikuwa unayafanya duniani. Lakini umelazwa kaburini, unaona anakuja bwana mmoja mzuri kabisa. Unaona hii ni hadithi niliyokuisoma kuisoma kwenye Riyadhus Salihin, imepokelewa na Sahih Bukhari na Muslim. Hapa mambo alhamdulillah ni fil janna insha Allah. Naona hapo hii ni fil janna ya Sheikh. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki. Tumuombe Allah mara kwa mara atupe husnul khatima, mwisho mwema. Lakini tusijidanganye. Yaani isitokee ukajidanganya ukasema naenda kufanya kidogo antatubia. Hapana, usifanye kidogo, kuwa shujaa. Kuwa shujaa. Unaweza kwenda kufanya kidogo ukafia huko. Unaweza kwenda kidogo kufanya kidogo ukafia huko Sheikh, ukajikuta unaingia finari. Na unakuta unafuliwa na Firauna, unafuliwa na Haman. Na wakati huo sote tunapenda kwamba tufuliwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unataka kufuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wewe ni muovu? Unataka ufuliwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wewe unacheza muziki na unasikiliza muziki? Mtume Muhammad yeye alikuwa anafanya adhkari, wewe unasikiliza muziki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye anasoma Qur'ani, wewe unaimba muziki.
Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anakaa msikitini kufanya ibada mbalimbali, wewe unaenda madisko huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya mambo mbalimbali, wewe unaenda viwanjani kule kuangalia mechi za mpira za Simba na Yanga wama ila dhalika na timu mengine. Sasa taruju najata wala tasluku masalikaha, wewe unataka kufaulu lakini hujapita katika barabara yake. Inna safinata la tajri ala al-yabasi, huwezi kuikuta meli inatembea nchi kavu, huwezi kuikuta meli inatembea nchi kavu, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo lazima upite mahali pake. Sisi sote tunamuomba Allah tabaraka wa taala tufufuliwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ili tufufuliwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima tufanye yale aliyokuwa akiyafanya. Umeelewa Sheikh Ibn Sheikh? Umeelewa? Fahimt? Abu umeelewa? Sheikh Abdallah fahimt? Wote jamian, wote jamian lazima tulifahamu hilo kwamba almautu aqrabu ila ahadina min shiraki na'li au na'lihi, mauti huko karibu yetu kuliko kamba za viatu vyetu. Huko karibu, muda wowote unaweza ukafa ukajikuta motoni au ukajikuta motoni waliyadhu billahi, au ukajikuta kwa peponi. Nasallallahu azza wa jalla aljanna.